Tunashukuru kwa sababu wafanyabiashara kwa mwaka uliopita wametuunga mkono sana, na ni kwa sababu ya kutuunga mkono ndio maana tukaweza kufikia malengo yetu ya mwaka uliopita. Lakini pia Waswahili wanasema nyota njema huanza asubuhi. Kwa mwaka huu wa fedha, kwa maana ya 2022 2023, makusanyo yetu kwa kuanzia Julai mpaka Oktoba tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 82.3, lakini mpaka mwezi Oktoba tulikuwa tumekusanya bilioni 89.48. Huo ni utendaji wa asilimia 109. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hata kwa mwaka huu wa tunaenda kumaliza tutavuka malengo pia. Tuendelee tu kuwaomba wafanyabiashara kama ambavyo wametupa ushirikiano kwa mwaka uliopita na kama ambavyo wameendelea kutupa ushirikiano mpaka mwezi uliopita, basi waendelee kutupa ushirikiano ili tuweze kumaliza mwaka huu kwa kishindo, na tutakapokutana tena mwakani kwa ajili ya sherehe kama hizi, basi tukutane tukiwa na furaha na kushangilia kama tunavyofanya siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ya mlipa kodi ina malengo makubwa kama matano. Lengo la kwanza ni kukumbuka mchango wa walipa kodi kwa mwaka uliopita, kutambua namna ambavyo wamejitoa na kwa namna hiyo kuweza kulipa kodi zao, na kodi hizo ndizo ambazo zimepeleka maendeleo kwa wananchi na kujenga madarasa, zimepeleka dawa mahospitalini, zimejenga barabara, zimepeleka huduma za maji na huduma nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukawa na wiki maalum ya kutambua mchango wao. Lakini pia katika wiki hii tunashukuru pia kwa ajili ya ushirikiano ambao wamekuwa kutupatia. Sisi wana Kilimanjaro na wana TRA Kilimanjaro hatuna cha kulaumu. Wametupatia ushirikiano mkubwa, na hasa hizi jumuiya ambazo zinaongoza wafanyabiashara kwa maana ya JWT pamoja na wenzetu wa TCCIA. Tumekuwa tukishirikiana nao sana, na pale ambapo kumekuwa kuna changamoto tumekuwa tukikaa pamoja na kuzitafutia ufumbuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki hii pia tutakuwa na muda wa kukaa pamoja na wadau wetu na kufanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi. Tunajua kwamba kwa mwaka uliopita kuna changamoto tulizipitia kwa pamoja, lakini pia ni muda sasa wa kukaa na kuangalia ni wapi ambapo tunahitaji kuboresha, ni wapi ambapo tumefanya vizuri zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo ni nzuri. Lakini pia tutakuwa na muda wa kupokea changamoto zao kwa ajili ya kuzitafutia utatuzi, lakini mwisho tutakuwa na muda wa kupokea maoni ili tuweze kuboresha huduma zetu. Kilele cha wiki hii tutakuwa na kauli mbiu inayosema asante kwa kulipa kodi kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu, kazi iendelee. Kwa hiyo tunakukaribisha tunapokuja kufungua wiki hii maalum kwa ajili ya kutoa shukrani kwa walipa kodi. Tunaomba walipa kodi wajisikie kwamba ni wiki yao. Tutakuwepo kwenye hili banda kwa muda wa wiki nzima tukipokea maoni na changamoto zao, na mwisho wa siku tarehe 25 tutakutana pamoja kwa ajili ya kutoa tuzo na kushangilia kwa pamoja tukihitimisha wiki hii ambayo tunaianza leo. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, naomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha rasmi uweze kufungua wiki hii ya shukrani kwa mlipa kodi katika mkoa wa Kilimanjaro na kutoa nasaha zako.